Mchakato wa kuwapata washindi wa Kilimanjaro Tanzania Music Award 2014 unaendelea zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kura kufungwa. Kampuni ya Bia Tanzania inayotengeneza kinywaji cha Kilimanjaro leo imekutana na waandishi wa habari kuzungumzia mwenendo wa mchakato wa kuwapata washindi wa vipengele vya tuzo za Tanzania Kilimanjaro Tanzania Music Award, yani KTMA.
Kura zinapigwa na zina mchango wa aina mbili. Kuna mchango wa wananchi kwa maana ya public votes. Kura hizi zinaweka 70% ya uzito wa kura zote za jumla. 30% inatoka kwa majaji, ambao majaji majina yanapendekezwa, yanapelekwa BASATA, yanapitishwa, wanakalishwa na wanapewa mwongozo wa kazi yao na wanakaa kupiga. Kwa hiyo tunategemea wiki hii 30% ya kura zinazotoka kwa majaji zitapatikana.
Kwa mujibu wa meneja wa bia Kilimanjaro Tanzania George Kavishe, majaji wa mwaka huu ni mjumuisho wa wasimamizi, waandaaji na waongoza vipindi vya chati mbalimbali za redio pamoja na runinga, wataalamu wa muziki pamoja na wadau wa muziki nchini.
Kwa waandaaji wa vipindi vya muziki, watu wanaojua muziki, wataalamu wa muziki kutoka shule na institution za muziki, kwa maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya muziki, na wenyewe wataungana na wale majaji kuweka idadi ya 15 ambao watakaa mwisho wa wiki hii kutengeneza 30% ya kura.
Bwana Kavishe alitoa msisitizo kwa Watanzania kuendelea kupiga kura hasa kwa siku hizi chache zilizobaki ili kuwapa ushindi wa uhakika wapenzi wao.
Watanzania wameamka, wanafuatilia, wanapiga kura, lakini tunazidi kuomba waendelee kupiga kura ili tuweze kupata washindi na tuweze kuwapa Watanzania washindi wanaowategemea siku ile ya tuzo tarehe 3 mwezi wa 5.
Kutoka chumba cha habari, Joseph Shalua, Global TV Online.